Hello guys, leo ni siku nyingine ambayo nakwenda kukuonyesha strategy nzuri, lakini hii strategy ni ya odd nyingi. Odd nyingi kwa sababu hii haihitaji wewe upate odd, upate timu mbili au timu tatu. Hii unapata timu moja tu na unapata odd nzuri ambayo inaweza ikakupa ushindi mzuri kabisa. Sasa kitu pekee ambacho nahitaji ni kuonyeshe leo ni kuonyeshe jinsi gani unaweza kuipata hiyo odds. Kama unavyoona hapa, umeona hii ina odd 4 ya 30 na nimechagua away kushinda. Sasa kwa nini nimechagua away kushinda? Guys, sports huwa ina mambo mbalimbali, ina mambo mengi. Unapozungumzia sports kuna mambo mengi mno. Sasa nahitaji wewe uweze kujua kwa nini ninachagua hii odd 4. Kwa nini? Natumia kigezo gani? Na hii strategy huwa natumiaga mara nyingi, huwa inafanya kazi. Cha muhimu tu ni kusikiliza ninakwenda kukuonyesha kitu gani ambacho wewe utakifuata na hiyo itakupa matokeo mazuri sana. Kama unavyoona hapo, nimelocate tomorrow, manake kwa tarehe ya leo ambayo na rekodi hii video, manake hiyo game haipo tena kwa sababu muda huu ni kidogo muda ambao umeenda, ni saa 5:30. Kwa hiyo game tena hakuna hapa Sportbet game za leo. Sasa nimelocate kwa tomorrow, manake game ambazo zinazofuata. Kwa hiyo ili nipate kukufundisha vizuri na uweze kuelewa. Sasa kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya cha kwanza kabisa ni kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Sasa twende moja kwa moja nikakuelezee inafanyaje kazi na ni kwa nini nimechagua hiyo. Tazama kwanza hapa, tuanze na kama unavyoona hapa, odi ya nyumbani na odi ya ugenini. Ukitazama odi ya nyumbani, manake unaweza ukasema hii match au hii timu ya leo au mechi ya leo hii ninayekwenda kuexplain hapa, wa nyumbani ana asilimia kubwa sana ya kupata matokeo. Sawa eh? Lakini kumbuka mimi nakufundisha trick ambayo inafanya kazi. Sawa? Sisemi kwamba huwa haifeli, sometime huwa inafeli, lakini tunapozungumzia kufeli maana yake tunasema ni asilimia za kufanikiwa na asilimia za kutokufanikiwa, kwa sababu hatujui wao wenyewe hawa wameamkaje siku hiyo, hatujui approach ya game kwao ikoje, kwa sababu tunatumia ligi ambazo ziko mbali nasi yawezekana, na hatujui wao kule squad yao ikoje, ubora wao ukoje, na hatuna muda wa kuweza kufanya analytics kwa muda mwingi kufuatilia, na ndio maana huwa tunatumia trick, tunatumia strategy. Sasa strategy hii ya leo ni strategy ambayo ni ya tofauti sana na strategy nyingine. Ni ya tofauti sana. Hii unakwenda kufuata high odds kama unavyoona hapo, odd 4 ya 30 nimeifuata moja kwa moja. Sasa nisikilize, nini kifanyike ili uwe na uhakika wa kwamba odd hii 4 ina asilimia walau 60 au 70 ya kutoka. Kwanza kabisa unatazama odd ya nyumbani, yani hii ya nyumbani. Odd ya nyumbani ukiona imeanzia 1 ya 85, jua hiyo odd haitoboi nyumbani.
Sisemei kwamba haitoboi kabisa, usininukuu vibaya, haitoboi maanake inakuwa ina asilimia kubwa ya kufungwa. Lakini kama siku hiyo approach ya game iko vizuri, unaweza kukuta akapata matokeo na matokeo hayo akayapata kwa tabu kweli kweli. Sawa, tunavyoona hapo Sao Jose hawa ni wazuri sana tu, lakini hii game anaweza akapoteza. Tunaona huyu nani Votuporanga anaye ambaye anacheza hapo ni yani tuseme kama mdhaifu anaonekana, lakini anaweza kupata matokeo kwenye hii game na watu wasielewe kwamba imekuwaje mpaka akapata matokeo. Kwa hiyo unapoona odd 1 ya 85 kama hii, alafu ugenini kuna 4, hiyo game ichukue ugenini, chukua odd 4 ishinde. Hapa kuweka 1 ya 88 hii game, maanake wanajua hii itapungua taratibu, zitapungua faith tatu ambayo itaishia kwenye 1 ya 85. Kwa hiyo hii imechezeshwa tu kutoka kwenye 1 ya 85 hadi 88 imechezeshwa. Kwa hiyo inaweza ikashushwa mpaka kwenye 84, wanaichezesha. Sasa sisi tunatumia hizi mbinu ili kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu hata wao wanavyoweka hizi game wanazichezesha odds ili waweze kupata matokeo wao na sio sisi, na wanajua sisi huwa tunatazama odds. So whenever you see the odds started from 1.85, which means that much home team is going to lose, okay? So whenever you see the odd range started from 1.88, which means that match will be very hard for home team. So can lose or can draw that match. But today I'm talking about away to win, okay? Whenever you see away team have a 4.4 plus odds, which means away team have opportunity to score at least a one goal, the match to end 1-0 or 2-1, because this is a strategy, guys. I cannot explain very well, but I am sure that you understand what I'm talking about, okay? Kwa hiyo vitu hivi ambavyo unahitaji kuvitumia hapa, huhitaji kutumia nguvu kubwa, huhitaji kufikiri kwa undani zaidi, ni kutazama hizi odd range tu kwamba 1.85 nyumbani mpe ugenini, shughuli imeisha. Lakini ukiona ugenini kuna odi tatu.